Unanitafuta? No, we cannot live in that kind of a country, my friend. Lazima tuambiane ukweli. Serikali ulichukua serikali, wewe ndio baba wa taifa ya Kenya. Watoto wakinuna, sikiza watoto wanasema nini. Hapana anza kukimbizana na watoto. Ati sasa useme ya kwamba oh, sijui nitakufanya nini, sitakulipia fee. Sasa wewe ni baba type gani? Mr. President, wachana na Gaucho, wachana na Uhuru Kenyatta, wachana na wale wengine unashika ovyo ovyo kwa sababu wako na haki ya kusema. Kama kuna mtu amefanya kitu, by the way, Mr. Speaker, mimi siona mtu anakamatwa bila uchunguzi kufanyika. Ati leo tu unashukiwa ya kwamba umefanya kitu na kujua tu. Hawajachunguza wajue kama ni ukweli ama ni uongo. Ni kukujua tu hivyo hivyo. Sasa tunaishi kwa nchi aina gani? Nchi yetu lazima ichukue mwelekeo tofauti. Mr. Speaker, nataka kuaddress serikali. Iwapo mnafikiria ya kwamba ati kwa vitisho mtazuia wananchi kuongea, iwapo mnafikiria kwa vitisho ama kwa kuwithdraw security za wakubwa mtawazuia kuongea, you are fighting a losing battle, by the way. Hii Kenya iko na historia. Hii Kenya iko na historia ya kujipigania na kupigania haki yake. Na mtachukua hiyo. I'm telling you the truth. People will always rise to fight. Mkamate Gaucho, Gaucho mwingine atatokea. Mkamate Raila, Raila mwingine atatokea. And by the way, don't even think of trying to make that kind of mistake. Because kama baba, ukijua utafanya kitu ambayo itagonganisha nchi, unapaswa kufikiria mara mbili. Sasa hii serikali yetu vile by the way, unafikiri wanapigana na Uhuru? Vile wanafanya hivi, wanachochea Mount Kenya ianze vita na watu wengine. Because Uhuru ako na watu wanampenda Mount Kenya. Kweli uongo? Unataka kuniambia watu wote wanachukia Uhuru? By the way, hata wale watu walipigia Ruto kura, walimpigia waudhi Uhuru, lakini saa hizi wengi wana regret. That is the fact we know. It's a fact we cannot deny. Wengi sasa wali regret huyu ni mtu aina gani waliweka kwa power. They voted him, yes, but Mr. President, hao watu hawako na wewe. Believe you me. Hawako na wewe. Na ukitaka kujua saa hizi, na najua masikio yako iko kila mahali, kusema ukweli, uliza ground kule. Mount Kenya iko na wewe. Hata kama wanaogopa kufanya maandamano, these people are not supporting you at all. Hawatafanya maandamano, lakini 2027 mimi nakwambia ukweli wa Mungu, utaona maneno. Na hiyo utajua. Na tukwambii mtu kificha. 2027 kama utatoboa kufika pale, utabaki na Rift Valley peke yake because umeonyesha Wakenya picha yako halisi. Wewe ni mtu sampuli gani? Hata wale makanisa walikuwa wanakuunga mkono saa hizi wanafikiria kingine. Wanafikiria vingine. Hata ama mjaona hata mapasta wameanza kusikia aibu kuongea. Mapasta saa hizi wanasikia aibu kuongea. Eh? Mapasta saa hizi wanasikia aibu kuongea kuhusu huyu mtu. Mtu alituambia kwamba kila kitu Mungu, hata juzi hapa alikuwa anachokoza anasema tumewaachia Mungu. Sasa hizi hata haongei mambo ya Mungu. Anasema nitadili na wewe, nitakanyaga wewe. Sasa ule Mungu alikuwa anakusaidia wakati huo ameenda wapi ndio uanze kudili na watu na kukanyaga na kupiga risasi? We cannot live in this kind of a country. We must say the truth. Mr. President, ni lako kurekebisha na uongoze nchi vile inatakikana. Kama utarekebisha, maybe Mungu akikujalia 2027 tutakutana, maybe utarudi. Lakini ukiendelea hivi, believe you me, your end is coming soon.
Okay, CS, ongea kidogo.